Yusmark Photography inakupigia picha maridadi na kukuwekea kumbukumbu za sherehe za harusi, birthday, photoshoot na nyinginezo. Kupata huduma hizi piga simu nambari 0725749822 ikiwa ni pamoja na drone services.
Yusmark Photography, your memories, our passion.
Bwana Chief, tatizo halikuwa wanakijiji kutojua Kiswahili. Ndio maana nimemwambia ofisa aje leo.
Nimemwambia aje kama saa ngapi vile?
Nilimwambia saa 4, huenda akawa yupo.
We, poleni sana kwa kufika kuchelewa.
Bila samahani bwana afisa. Karibu.
Haya, asante.
Kuhusu lile tatizo, mawasiliano ndo hayakuwa mazuri.
Kuhusu mawasiliano, ofisi yetu sisi ilimjuza mkuu wa tarafa.
Bwana afisa, sisi hatukupata habari. Tumeona maafisa wanapita huku na kule.
Na mnafanya makosa sana. Maana sisi ndio tuko huku mashinani. Lawama zote twazipokea sisi.
Sasa lawama ni kwa mkuu wa tarafa. Mbona mizigo tulimbikiwe sisi tena?
Bwana afisa, miradi kama hii ileteni huku mashinani, maana sisi ndio tunaokaa na wanakijiji.
Kabisa.
Andaeni hata mikutano. Mtuite sisi machifu na wazee wa vijiji. Mtupe angalau chai bwana.
Kiwezekana hata mikate.
Ehe. Ulikosa kuandikishwa kwenye pesa za mradi wa maendeleo mashinani kwa kutojua lugha ya Kiswahili.
Seka sana, maana Kiswahili unakimanya. Bekinda kusaidiana noni.
Jifunze Kiswahili mama. Miradi mingine yaja utakosa.
Kwani nakuja kwako kwa ajili ya kukuandikisha ule mradi wa pesa mashinani.
Oh, pesa mashinani. Lakini nyinyi mwafanya makosa nyinyi. Mwaandika vijana ambao si wa lugha yetu kabisa. Na mwafahamu vizuri sana kwamba si wanakijiji wote hapa wanafahamu Kiswahili.
Unajua mimi nimeajiriwa, lakini hata hivyo nitapeleka haya malalamishi yenu ofisini.
Peleka. Maana mwanakijiji wangu Mama Kiamini alikosa hizi pesa za mashinani hizi. Kisa na maana hajui Kiswahili. Sasa itabidi mimi nichukue jukumu la kufunza wanakijiji wangu Kiswahili.
Naona hilo litakuwa wazo bora zaidi.
Sasa wewe nenda. Utakuja niandikisha nikitoka mafunzoni.
Ni sawa, hapo hakuna shida. Wacha mimi nirudi ofisini na tutawasiliana.
Ah, ni sawa, wakati mwema.
Haya pia.
Karibu mzee wa kijiji.
Asante.
Karibu kae.
Za hapa.
Nzuri. Karibu kae.
Asante. Wanao.
Hawana neno sijao wako. Karibu.
Nafahamu mke mwenzio Mama Amina alikosa pesa za mradi.
Huyu mke mwenzangu alikosa pesa kwa kutojua lugha ya Kiswahili.
Ndio maana niko hapa. Nataka kuanza mafunzo ya Kiswahili kwa wanakijiji wangu kama Mama Amina.
Hehe. Huyu mke mwenzangu uzee ule.
Atashika nini? Akili imekuwa mfupa, atashika nini? Rasilimali mlizonazo afadhali mkazitengea watoto, huenda zikawasaidia.
Wae. Oh. Ukiwenza wahitaji moyo.
Ajifunze Kiswahili, miradi ikija ataandika.
Kutojua Kiswahili sioni kama ndo tatizo hapa.
Oh, unajua Kiswahili kitu gani?
Nilako kwako benka kukosa. Ha? Zamona mameze na ha. Meme utuke kagana veri nawe. Hata Jerry.
Kwere zambo la vichache.
Oh. No pesa za mradi wa ino mashinani bekwako sabai. Bakumanya Kiswahili.
Ni vizho.
Hai. Be mimi na zamua kwanza mafundisho ya Kiswahili. Unashona zesho.
Ni baha vizho maana kozhendako be bila kumanya Kiswahili. Ah, be ndakosa vizho.
Vikara wiki za yoi. Kula Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ndaka unatungana na saa nane saa nane hari wakabela ndoni kwa sababu ya kaka masho.
Ni baha vizho be.
Alafu ndapangana tototo we.
Haya ni sawa.
Haya haya.
Haya.
Nilivyokuona, shaka na wasiwasi ondoa moyoni mwako. Malalamishi yako yote niliyapeleka ofisini.
Kwanza kuna tetesi kwamba katika boma la mzee Konde waliandikwa wote, ilhali sio wote wanaojua Kiswahili pale.
Labda ajenti aliyetumwa kule alikuwa wa lugha yetu.
Hapana. Ukitoka kwa Mama Amina waingia kwa boma la mzee Konde. Wataka kuniambia walipelekwa ajenti wawili pale?
Shirika letu haliungi mkono ufisadi. Kama hilo ndio unajaribu kuniambia.
Na kama mimi nakwambia hivyo, wewe mwenyewe wasemaje? Nibekukabako. Kohoa uteme kijana. Ah, wewe vipi? Ndo salamu hizi.
Huyu ndo sababu ya mangu dharauliwa mangu mdogo kwa kutoandikishwa pesa za mradi kisa hajui Kiswahili.
Sasa, wajua kwa sababu gani tuko hapa?
Kwa nini huku tuma ajenti ambaye ni wa lugha yetu?
Sasa kumpiga ofisa ndo kumfunza mamako Kiswahili.
Nimesikia unataka kuanzisha darasa la Kiswahili. Fanya hima.
Sasa nahofia maisha yangu.
Usihofie maisha yako mpaka utakaponiandikisha mimi kwenye huu mradi.
Fanya hima kwa hilo darasa lako la Kiswahili, kiniondokee hiki kisirani.
Tutamke neno hili kwa pamoja. Hujambo. Sote?
Hujambo.
Tena?
Hujambo.
Vizuri sana. Sasa nataka kila mmoja ajitamkie mwenyewe. Jenkins?
Hujambo.
Vizuri sana. Pozo?
Hujambo.
Vizuri. Mama Amina?
Kujambo.
Tena?
Kujambo.
Tunatamka hujambo. Tusome sote.
Kujambo.
Vizuri sana. Tutaenda kwa mapumziko mafupi kisha tutarudi tena. Kisha tutarudi kuendelea na
Jambo, jambo, jambo.
Na mimi Here mhonza. Ahambale kabla anende.
Natamani kuricha kushoma. Sindadima kuvumirira kutsekwa.
Unahenza ameze nazidi kudharau kwa nyumbani. Ama unasikira raha sana ukosa kundikishwa pesa za miradi kwa sababu kumanya Kiswahili.
Vinaniluma be ndahendadze.
Dawa ni kushoma. Uka ukafende klasini hebu. Enza fikibina za vivi. Uka masomo ya Kiswahili nao.
Je, si mwalimu amesema ati ile salamu alikuwa anatufundisha ile methali. Zile salamu kwanza, ile hujambo. Amesema ati unaisemaje?
Unasema hujambo.
Hujambo.
Si unajua huyu alikuwa amesema kujambo, lakini ilikuwa ni hujambo.
Ilikuwa ni hujambo. Kwa hivyo sasa hivi umeshika.
Nishika, hebu atuambie ni gani sije akawa hajashika alafu
Ni ati sije akawa hujashika tena. Hu.
Hujambo.
Oh, amepata sasa hii.
Vizuri. Si kuu ni hu.
Hujambo.
Oh, kwa hivyo hujambo.
Ni hujambo.
Halafu ile nyingine ile ya haraka nini?
Asiye.
Ilikuwa ni ile ya haraka haraka haina baraka.
Ile akasema alafu
Alafu nyingine ilikuwa ni gani vile?
Kulikuwa na hujambo, alafu na kama ukiulizwa hujambo unasemaje?
Usi utasema si jambo.
Oh, naziandika zote nizipate zote.
Sasa mimi nilikuwa niliziandika zote mimi.
Alafu sasa sijui sasa hivi sasa nije niandike hujambo. Tuandikeni alafu tukampatie mwalimu atusahihishie. Tusahihishie. Hujambo. Alafu si umesema tunajibu si jambo.
Tunajibu si jambo. Huyu jambo.
Jambo.
Si jambo.
Jambo. Basi hivi tayari ndio tulikuwa hatuwezi hivi, tulikuwa tunashindwa.
Haya, leteni vitabu. Leteni vitabu vyenu niviangalie. Mama Amina, chako. Nzuri. Vizuri. Haya, twendeni nyumbani. Tuonana kesho.
Nipate leo.
Kesho sitarauka kabisa. Kama bado mwalimu hajaniona.
Nipate leo.
Kesho sitarauka. Sitarauka.
Samahani. Kumbe wewe ndio mama ya Amina. Afisa mkuu Kenyatta alinielezea kukuhusu.
Nimejifunza Kiswahili. Sasa mtaniandikisha kwenye mradi ama nilishapitwa?
Usiwe na wasiwasi. Na kuandikisha papa hapa. Haya, nipe kitambulisho chako. Haya, nishakuandikisha. Tatizo halikuwa Kiswahili mama. Mke mwenzie mama Kezena ndiye aliyekuwa sababu.
Tuko wake wawili na sote tuko na watoto.
Hai. Haya, wewe nimekumalizia, mwite mke mwenza, muandikishe na basi niondoke.
Heri uondoke. Atakupotezea muda maana hajui Kiswahili.
Ninachohitaji ni kitambulisho chake peke yake. Maswali mengine tutamsaidia kuyajibu.
We mgeni, unanipangia?
Sivyo mama.
Maendeleo kwa wote ndo ajenda yetu.
Mahitaji yake tasimamia. Shika, kwa sababu niko mke mmoja.
Sawa. Haya, asante sana mama. Nashukuru. Asante.
Hehe. Aandikishwe. Aandikishwe kitu gani? Ndo azidi kuniringia wakati yeye mwenyewe hata hajui lugha ya Kiswahili.
Mke mwenza na wewe ukamshiriki. Unajua ni jinsi gani alivyonidharau.
Pole sana kwa hayo mama. Naomba nisamehe. Chukua hii noti. Ina alama ya T kipembeni. Alinipa mke mwenzako.
Mkakazi nkironda cha rika jeri.
Ha? Unasema?
Ataenda kunitambua kwamba nimejifunza Kiswahili.
Pongezi kwa kujua Kiswahili.
Bwana Chief, kazi tunazozifanya sisi wanakijiji na unazozifanya wewe ziko sawa sawa. Ningeonelea mtupe mishahara pia sisi.
Mzee wangu wa kijiji, wahitaji mshahara wewe? Ofisi yenyewe sina. Huoni hata niko chini ya mti hapa. Itawezekanaje hilo?
Hujambo mwanangu?
Sijambo. Mamangu, umejua Kiswahili?
Nakijua.
Nakwambia huyu mtaa lazima akujue. Na mimi navimba mtaani, mamangu anajua Kiswahili. Sasa tu kunenenea tu hujui Kiswahili. Lazima akutambue huyu mtaa.
Hehe. Badala ukae ndani ujitengeneze uji wa ngano ule unenepe kama mimi. Ni wewe tu na shule, uzee huo utashika nini? Za kunenera Kiswahili na kukimanya uzabaki masolo.
Unikome kama koko ya mkoma ilivyokoma juu ya mkoma.
He, kumbe wakimanya.
Hata siyo mambo ya lugha ya Kiswahili, wivu tu usio na msingi.
Nikuone wivu kwa lipi bibi eh?
Pesa haitoki mfukoni mwako. Tena ukanikataza nisiandikishwe kwenye mradi.
Ofisa mwenyewe aliniuliza kama wajua Kiswahili. Nikamwambia hukijui. Naye akaanza kuondoka. Nikamsihi akuandikishe ili maswali mengine ya Kiswahili niweze kukusaidia kujibu. Naye akaondoka. Nilikuwa nifanye nini mimi?
Unaifahamu hii noti?
Shika, kwa sababu niko mke mmoja.
Sawa. Haya, asante sana mama. Nashukuru. Asante.
Hehe. Aandikishwe. Aandikishwe kitu gani? Ndo azidi kuniringia wakati yeye mwenyewe hata hajui lugha ya Kiswahili.
Tayari nimeshaandikishwa kwenye mradi. Hata hivyo, asante kwa kunifanya nijifunze Kiswahili.